Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii, na kwa kweli nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi, hatimaye nikapata fursa hii ya kuongea mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, najua watu wengi kila wanapoanza wanamsifu Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano, na wengi wanasema amejenga reli, amejenga umeme na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Spika, ukienda mahala kama Namtumbo ninakotoka mimi, wana Namtumbo wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa vitu tofauti kabisa. Yaani hivi ni nyongeza tu, ukiongelea reli ni nyongeza tu kwao, ukiongelea ndege ni nyongeza tu kwao. Wao jambo la kwanza kubwa ni mawasiliano ya simu. Ulikuwa gizani, lakini sasa karibu Namtumbo yote kasoro vijiji 9 tu hadi sasa bado havijawa na mawasiliano. Hicho kwao ni kikubwa sana. Lakini vile vile wanamsifu kwa sababu amewafungulia masoko ya ufuta, mahindi, masoko ambayo hapo mwanzo walikuwa hawana. Lakini isitoshe wanamsifu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu amewajengea VETA katika ngazi ya wilaya. Wanamsifu kwa sababu amewafungulia barabara. Ni kwa mara ya kwanza Namtumbo imepata lami kwa miaka yote hii, ni kwa sababu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo wanavyosikia kaleta ndege wanafurahi, lakini wanapoona kule kajenga hospitali ya wilaya, kwao ni kitu kikubwa sana, wanakiona. Na hayo ni kwa usaidizi wa hawa mawaziri. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Jafo na Waziri wa Afya, umetuwezesha kupata hospitali ya wilaya, umetuwezesha kupata vituo vya afya, umetuwezesha kujenga zahanati. Ni vitu ambavyo vimeleta maendeleo makubwa sana Namtumbo. Tunakushukuru sana na naomba umpelekee salamu Mheshimiwa Rais. Wana Namtumbo wanamshukuru sana. Kwa mara ya mwisho kwenye ziara yangu ya mwisho kabla sijaja huku, muda wote wana Namtumbo wanasema tafadhalini wabunge, hakikisheni huyo rais haondoki, asiondoke huyo rais pamoja na mawaziri wake, ili waendelee kutuletea maendeleo makubwa Namtumbo na Tanzania nzima kwa ujumla. Wanaomba barabara, wanaomba reli. Kwa bahati mbaya mmeisema sana kwenye redio, imewahamasisha sana Wanamtumbo, na wanasema asiondoke mpaka ile reli ikamilike, hata kama itamchukua miaka 30. Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza Wanamtumbo wanaona vitu vinasemwa na vinatekelezwa. Tunawashukuruni sana. Tunakuomba Mheshimiwa Jafo, tuna barabara inayounganisha Namtumbo kutoka kijiji cha Mageuzi, inapita Mawa, inapita Ruvuma, inapita Mbimbi, pale inakatisha inaenda Libango na kutokezea Minazini Namtumbo. Barabara hii itatusaidia sana Kuiunganisha wilaya ya Namtumbo. Kwa sasa kuna maeneo kama kata ya Hanga ni lazima kwanza waende Songea halafu ndo waende makao makuu ya wilaya. Hii barabara ndio itakayowasaidia, hawatalazimika kwenda Songea, wataenda moja kwa moja Namtumbo katika makao yao makuu ya wilaya. Tunaomba hii barabara mtusaidie, na hii barabara ina madaraja makubwa mawili. Moja iko pale Libango, siku nyingi tumeomba, gharama yake ni ndogo tu, milioni 950. Hebu tupeni fedha hizi. TARURA wameshafanya hiyo estimate, ni hela kidogo. Hebu tuleteni hela hiyo tukajenge ile barabara inayounganisha kijiji cha Libango na Minazini, lakini vile vile ndio itakuwa muunganiko mzuri kutoka Mageuzi, Mbimbi, Libango hadi Namtumbo. Kwa kweli leo mimi sikutaka sana kutumia fursa hii kuomba mengi. Kwanza ni kuwashukuruni sana. Najua mahitaji ni makubwa. Sisi mmetujengea vituo vya afya vipya viwili, cha Namtumbo na sasa kinajengwa cha Mtakanini. Ningekuomba ungejua mazingira ya wilaya ya Namtumbo, mimi na uhakika ungetuongezea tena walau vituo viwili vitatu, hasa kile kilichoko mbali cha Mputa ambacho kinachukua kata ya Mputa na kata ya Kitanda, lakini vile vile kituo cha Magazine ambacho ndio kipo mbali sana, na mwisho kituo cha Mchomoro ambacho kama unakumbuka Mheshimiwa Rais aliposimama pale mwezi wa 4 mwaka jana alikuambia unatakiwa utoe milioni 100 kuchangia ujenzi pale, baada ya kuthibitisha kama zile fedha ya milioni 60 zimetumika sahihi. Na nadhani unafahamu kwamba imethibitisha zile milioni 60 zimetumika vizuri. Sasa tupate zile milioni 100 ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wale wananchi. Na mwisho ni WMA. Kwa kweli ukiniuliza mimi tatizo moja kubwa katika wilaya yako nini? Ni changamoto kati ya wahifadhi na wakulima kwa upande mmoja, wakulima na wafugaji kwa upande wa pili. Swala la wahifadhi na wakulima linakuhusu kwa sababu hifadhi hizo sio hifadhi za taifa, ni hifadhi za ngazi ya wilaya, ni hifadhi za jamii, ziko chini yako. Na ndio maana hata wakati nimeuliza swali hapa mwaka huu mwanzoni, naibu waziri wako ndo aliyelijibu, Mheshimiwa George Waitara, na alijibu vizuri sana. Nimshukuru sana, niniombe tu mrudie tena kwenye yale majibu mliyoyatoa ili hatimaye utekelezaji ufanyike. Wale wananchi wamesikia, wamefurahi sana kwamba sasa yale maeneo yatapitiwa upya kwa mujibu wa makubaliano ya mwaka 92, na hatimaye wananchi watapata maeneo ya kilimo na maeneo mengine yatatengwa kwa ajili ya ufugaji, ili ugomvi kati ya wafugaji na wakulima uondoke. Lakini wakati huo huo vurugu zinazoendelea kati ya wahifadhi na wakulima nazo ziondoke. Mtusaidie kutatua changamoto hiyo kubwa, inaleta migogoro, na migogoro pekee iliyobaki kwa sasa ni hiyo. Nikuombe Mheshimiwa Jafo na kuaminia sana kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakuamini na wana Namtumbo wanakuamini. Ulifika kule Namtumbo, ulioyasema yale bado wanayakumbuka. Baada ya kusema hayo, nimalizie tu Mheshimiwa Naibu Spika, lile jengo ulilofanya kazi kubwa sana kwenye Namtumbo Marathon limekamilika na tunataka kuweka jina lako. Nikuombe sana, tutakapolikamilisha hilo tutakuomba uje ufungue, ujue kwamba katika maisha yako kuna mchango mkubwa umetoa kwa wana Namtumbo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, naunga mkono kwa 100% hoja hii, na kwa kweli serikali hii naomba sana isiondoke mpaka mambo haya makubwa yaliyoanzishwa, reli, Ikamilike. Na tunapoongelea kukamilika kwa reli hatuongelei kutoka Dar es Salaam mpaka sijui hapa Dodoma au mpaka Mwanza. Tunataka mtandao mzima wa reli ukamilike ndio muondoke. Kabla ya kukamilisha hii pamoja na ile ya Mtwara Namtumbo, Songea hadi Liganga kule, mpaka mtakapokamilisha hizo ndio muondoke. Msiondoke kabla hamjakamilisha hiyo, hata kama itawachukueni miaka 30. Naunga mkono hoja na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.